Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara ndugu Christina Mndeme ameipongeza bajeti ya serikali ya mwaka 2022/23 ambapo ameeleza kuwa katika bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM ndugu Samia Suluhu Hassan ametoa unafuu kwa kina mama kwa kufanya elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita. Ameyasema hayo alipokuwa akizungumza katika kikao cha baraza la UWT kilichofanyika tarehe 16 Juni mwaka 2022 katika ukumbi wa White House makao makuu ya CCM Dodoma.
Leo hii tumeshuhudia sisi bajeti yake ya kwanza ilivyokuwa nzuri. Leo bajeti hii amewapa nafuu wakina mama kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita, elimu bure. Nani kama Samia? Amemgusa mwanamke wa Kitanzania, amemgusa baba wa Kitanzania, amemgusa mtoto wa Kitanzania. Nani kama Samia? Haijawahi kutokea. Ni kwa sababu anawathamini na kuwapenda Watanzania. Tuendelee kumwombea rais wetu kila siku. Mimi pia nichukue fursa hii kuwapongeza wakina mama ambao tayari wamejitokeza katika chaguzi kuanzia ngazi za matawi. Mwaka huu wanawake wamefanya wonders. Tumepata wanawake wengi mabalozi. Tumepata wanawake wengi wamegombea kwenye nafasi za matawi kule na mashina. Sasa tuendelee kuwatia wanawake moyo, tusiwakatishe tamaa. Leo hii taifa linakwenda kwa sababu linaongozwa na mwanamke jasiri. Taifa linakwenda kwa sababu linaongozwa na mwanamke mwenye maono. Taifa linakwenda kwa sababu linaongozwa na mwanamke tuliyepewa zawadi wa Tanzania na Mwenyezi Mungu. Taifa leo linakwenda ni kwa sababu tunaye kiongozi ambaye ni mfano wa kuigwa.